Bwana vipi?
Shwari.
Simba vipi hiyo?
Unyama mwingi.
Eh?
Kwanza za siku nyingi bro.
Shwari vipi?
Shwari, unyama mwingi.
Kama kawa? Simba imekukosha?
Sana, si umeona nimevuka maji kuja kuicheki. Au wewe unajua nimevuka maji kuja kuicheki. Tena nimevuka maji jana nikasema ngoja nikalale Kinondoni sababu nyumbani kesho nikamwangalie unyama ni mwingi. Kwa unyama ni mwingi tumeuona leo. Simba ilikuwa ile Simba ilikuwa naitaka kila siku nilikuwa naizungumzia kwamba tusajili vijana.
Umeenjoy.
Vijana ndio kama hao tumewaona kina Awesu Awesu, aisee wamenyekosha sana. Kwa hiyo ukimwona kama kina Kibu, yani vijana bado wadogo wadogo. Unajua sisi hatuna wachezaji wa miaka 50. Wachezaji wa miaka 50 sisi hatuna. Tuna mchezaji kuanzia miaka 18, 19, miaka 20, miaka 21. Kwa hiyo vijana ni wachapakazi. Kwa hiyo ubaya ubwela ndio umeanza leo. Tumetoka na goli 3, point 3, lakini nilitegemea leo kutoka na nyumbani nasema leo tunaenda kushinda goli 6 point 3. Lakini tumekuja sio mbaya, tumepata goli 3, ubaya ubwela, maisha yanaenda. Kwa hiyo sasa hivi kila mechi inatakiwa tushinde, kwetu ni ushindi tu sasa hivi.
Hawatishi?
Wako wapi? Utopolo. Utopolo tunaona mwenyewe kasema ngoja mimi ngoja nikaangalie timu yetu nani, timu ya wajanja, timu ya vijana, pila biliani, pila kacholi, ngoja nikaliangalie. Ndio maana akatoka kapanga safari yake, kaja kaangalia hapo, kaja kumwangalia mnyama kama hivyo.
Bwana Simba wanafanya ubaya.
Somehow sio mbaya sana kwa sababu ndio mwanzo wa ligi na vijana walikuwa wanaonyesha upinzani, wajitahidi sana kucheza mpira tokea kipindi cha kwanza na wajitahidi kuconcede magoli wasiweze kufungwa, na kweli wajitahidi vile, na mpaka kipindi cha kwanza kinaisha walipata kigoli kimoja chako cha kukiokota. Na kipindi kilikuwa kinaweza sema ni kigoli cha kulazimisha lazimisha, ila mpira bado timu ni nzuri sawa, inabidi watengeneze muunganiko. Ili wakitengeneza muunganiko watatengeneza timu nzuri. Ila kwa sasa hivi siwezi kuijaji sana Simba kwa sababu hapana, sijakubali, bado sijakubali.
Umeikubali lakini?
Finishing pale ni mbovu.
Kwa Simba hamna kitu.
Bado kabisa. Msimu huu inabidi wajipange.
Timu ya kawaida.
Msimu huu inabidi wajipange. Msimu ujao nadhani pengine watakuwa na timu bora. Ila kwa kipindi hiki bado. Sababu hata muunganiko pale mbele ukimwangalia alikuwa anaonekana Mtale. Mtale alipomuona baadaye akaja kumharibia. Walipokuja kumharibu wakamtoa. Walipomtoa alikuwa ikaisha. Baada ya kuisha ndio hivyo katokea kidogo angalau. Kiangalau pata magoli. Ila kama hii timu angecheza kama na Yanga hii kwa kula goli zaidi ya 8.
Kwa Simba hamna kitu.
Hakuna kitu bado kabisa, wajipange vizuri.
Simba ya kawaida.
Waje waangalie tarehe 29 wanapokuwa wanacheza Kagera kule, waone Yanga wanafanya nini. Kuna kitu cha kujifunza kwa Yanga.
Bwana shukrani sana.
Hapo hapo.